Na tumeelekeza sasa hivi kampuni yoyote inayokuja kwa ajili ya kupima ama kupanga wasitegemee pesa ya mwananchi ile ya 150,000 kuchanga. Kwanza aje na mtaji wake utakaomwezesha kuanza ile kazi. Mchango wa wananchi utaendelea kuchangwa wakati yeye anafanya kazi yake, lakini hatuwezi kuengage kampuni inayoingia alafu inategemea kwa 100% mchango utoke kwa mwananchi, manake hakuwa tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama ameingia kufanya ile kazi, ahakikishe anakuja na mtaji wake, alafu halmashauri ziendelee kuhamasisha wale wananchi wachangie. Kadri wanavyochangia, basi huyu atakuwa anarejeshewa pesa yake ili atukamilishie kazi yetu kwa wakati. Lakini wengi walioingia katika mikataba iliyopita walikuwa wanategemea kwa 100% wananchi wachange kwanza, alafu wao wafanye kazi. Huwezi kuwa na kampuni ambayo inategemea pesa ya mwananchi kwa asilimia zote, haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba aingie na mtaji wake afanye kazi. Sisi kama serikali tuendelee kuhamasisha wananchi waweze kuchangiwa.